Baada ya kubaini GMO ni nini kwenye sehemu ya kwanza na kuangazia mimea, hivi leo tunaangazia wanyama kwenye sehemu hii ya pili. Baada ya wanasayansi kutumia vinasaba kubadili uhandisi jeni kwenye mimea, hawakulaza damu, kwani hawakusaza wanyama. Swali ni je, hivi leo nimewaandalia wanyama gani waliotokana na GMO? Hapa basi andamana mimi mwanahabari wako mpekuzi Voke Sauti ya Ninga hadi tamati, nikupashe kwa utendeti zaidi. Kwenye hii sehemu ya pili nimepata fursa kabambe kuangazia wanyama aina tatu. Wa kwanza ni samaki, ng'ombe na kuku. Hebu tuanze na samaki kwa faida ya Wajaluo. Samaki wa mahabara ya Indiana uko Ulaya. Duru za kuaminika zinadai ya kwamba kampuni imefanikisha kuunda samaki mkubwa ambaye anatumia chakula kidogo na makuzi yake ni ya muda mchache pasi na magonjwa. Inadaiwa kampuni imesanya mbegu takriban milioni 50 hivi ili kuzalisha samaki wengi kwenye muda mchache. Huku swali kibaki ni je, samaki hawa ni salama kwa matumizi ya binadamu? Kaa kitako usibanduke nikupashe. Hebu kwanza tuangazie ng'ombe. Ng'ombe aliyepewa jina Belgian Blue. 19 Century Germany. Kuliwahi tokea ndume mkubwa aliyekuwa na mvuto ambaye walihifadhi vinasaba vyake ili kubadili uhandisi jeni. Ila matarajio ya wanasayansi hawa iligonga mwamba, kwani majibu hayakupendeza. Baadake ndume mwenye misuli na ambaye hakuwa kwenye umbo nzuri ndiye aliyekuwa majibu. Duru za kuaminika zinabaini kwamba baada ya kuifanyia marekebisho, vinasaba vyake vilibadilishwa vizuri na uhandisi jeni ukafanya kazi. Ndio maana siku hizi mtaani mnaitumia almaarufu AI. Hata hivyo, nikimalizia sehemu ya pili, ningependa kuguza uhandisi jeni wa kuku. Duru za kuaminika zinadai ya kwamba kuku ndiye anayezalishwa kwa wingi kutumia GMO. Inadaiwa kutumia mfumo mpya wa sasa, mayai ya kuku huanguliwa ndani ya siku 18 na kifaranga kuchukua takriban mwezi mmoja unusu ili kukomaa na kuvunwa. Hata hivyo, usikose sehemu ya tatu ya makala haya nikikuandalia GMO kwa mwanadamu na maoni ya viongozi wetu. Voke Sauti ya Ninga, ufichuzi GMO sehemu ya pili.